Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu ametuelezea kwa habari ya namna alivyoanza uumbaji. Ametuelezea kwa ufupi katika mistari mitano, si mitano sita, alafu akaacha. Tumwangalia Paulo anapoandikia barua hawa wa Korintho katika sura ya 9, amezungumzia kwa maana ya wale ambao watajiweka vizuri mpaka mwisho wa maisha yao, namna ambavyo watapata zawadi nzuri kwa kazi yao njema. Anasema lazima kutakuwa na zawadi, na zawadi watapata wale tu ambao wamefanya vizuri. Paulo ameelezea kwa ufupi sana, lakini vizuri, kwa habari wanaoendelea kupigana, wanaoendelea kusimamia, wanaoendelea kujiweka tayari kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Injili ya Mathayo sura 20 ile. Bwana anakuja na mfano wa mkulima, mkulima ambaye ana mapendo makubwa sana, alikuwa na mapendo makubwa sana na alikuwa na shamba kubwa sana, lakini akaona shamba haliendi, shamba haliendi, wafanya kazi wapo. Akawaita wachache, akasema tupatane basi mwende shambani. Na walipokubaliana, hawakukubaliana kufanya kazi kwa masaa, walikubaliana kufanya kazi kwa kutwa, lakini kwa malipo ya dinari, sio kwa masaa. Walikubaliana kufanya kazi kwa kutwa, lakini malipo yake ni dinari. Kwa hiyo haikumpa shida kuwakuta wengine saa 3, wengine saa 4. Haikumpa shida kwa sababu aliwaona watu ambao ni wenye mahitaji na wana shida zao za binafsi, lakini kulipa mahitaji yao, kufanya mahitaji yao kamili, hawana fedha, na fedha ni dinari. Kwa hiyo alikwenda akawakuta, nyie mbona mmesimama hapa mna kazi? Hakuna aliyetuajiri. Ni kama vile ambavyo ukienda pale sokoni utakuta kuna watu wengi wako pale. Unajua nilijifunza stendi siku ile jambo moja tu, nilikuwa stendi na ngoja ya nini basi ya usiku. Yaani unakaa pale. Wewe huko na njoo kule kwenye chuo chetu hapo. Kule nani hao zetu wa Kiuma. Nikatarajia ataenda ingia aende. Ha! Mbona haendi? Nikauliza toka kazi piga debe hao. Kuambia watu waende, wenyewe hawaendi. Na alipoona watu hao wamesimama hawana kazi, akawaambia basi na nyie nendeni shambani mtapata iliyo haki yenu. Sasa wakati ukafika jioni na anawalipa mtumishi, anawaambia karibu mishahara yao, posho zao, lakini anapewa sharti, nenda kalipo wa kwanza sawa sawa na wa maana mimi na wapatana hao hao ni dinari. Waliokuwa saa 11 sema kama hawa wamefanya kazi saa 1 tu wametoka dinari. Sisi asubuhi je itakuwa zaidi. Na walipokuja dinari ndio wakaanza mkutano. Hakika mambo gani? Sisi basi yote dinari. Why dinari? Aendewe. Wakatokea kina Petro mtoa mhanga. Wakamwambia bwana, sisi tunataka haki yetu. Nini? Utuongezee mapato. Asema nyie hatukupatana kwa masaa, tulipatana kwa dinari. Nimefanya kazi kwa kutwa, nimewapa hiyo haki yenu. Au jina langu mimi limekuwa ovu kwa kuwa nyinyi wengine hamkuwa na kazi na nimewalipa, natumia vilio vyangu kama nipendavyo mimi. Maana wa kwanza watakuwa wa mwisho na mwisho watakuwa wa kwanza. Injili imeisha, nimemaliza. Si tayari? Basi tusimame. Tusimame tuombe.